Heshimu kazi yangu ndio iloniweka mjini. Ana.
Nilifika kwanza pale nimevaa hizi nguo, kulikuwa kuna traffic pale. Anasimamisha na kuruhusu magari. Sikuwezi kwenda moja kwa moja, nilifanya kwanza kumtest kwanza, je, traffic atareact vipi? Kwa hiyo nikamsogelea kwanza kidogo.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bana, of course mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Mbengo TV. Bana, si ni moja kati ya watu ambao tunakusogezea zile update ambazo ukiangalia mwenyewe unakuwa na feel happy, na feel good. Bana, juzi kuna moja kati ya clip ambayo ilitembea sana kwenye jana bwana, of course jamaa ilikuwa jana eh. Kuna clip ambayo ilitembea sana Instagram ya mwana mmoja ikimuonesha anacheza nyimbo ya Khadija Kopa nini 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 nini, watu wakafanya mabalaa sana pale barabarani na kidogo yasababisha ajali ya pikipiki na pikipiki. Kama umeiangalia vizuri ile clip bwana, tuko na Jackie, mmoja kati ya mtu ambaye alisababisha balaa jana leo. Of course imekuwa ni clip moja tu ambayo ime make headline lakini pia trending. Bana Jackie, vipi?
Bana, kama kawa.
Kama kaa gudi, lakini
Bana, ni fresh kabisa. Bana, ni bomba kabisa.
sawa bana, mzee wangu na umelichafua jiji takribani jana leo. Hongera kwanza, lakini pia cha pili nilikuwa nataka kujua idea yako ya Spider-Man. Hii issue tulikuwa tushaongea back in the days. Sikuwa naielewa kwa ukaribu zaidi, lakini nilivyokuja kuona ni mwenyewe, oh, idea kwanza imetokea wapi?
Idea ni imetoka kwenye ubunifu tu. Kwa sababu mimi ni content creator, ni mchekeshaji, kwa hiyo kazi yangu kila siku ni kutafuta kitu kipya kizuri cha tofauti kikali kwa ajili ya watu wangu. Kwa hiyo tu nilikaa chini nikasoma upepo, nikaangalia nilipotoka, nikasema moja sasa hivi nitafute sehemu niwahamishe kabisa sehemu nyingine, kwa sababu watu washazoea kuvaa magauni, sijui Mr Masumbuko, kufanya sijui cover, sijui Titanic ya Buza, sijui vita maji maji, unaona?
Photogenic mwana.
Photogenic mwanangu, unaona eh? Kwa hiyo nikatafuta engo nyingine ambayo itakuwa kali ya kitofauti sana. Ndio nikaibuka na Spider-Man wa Bongo.
Sawa. Kwanza mavazi, baada ya kupata idea mavazi, tumeona vazi lako limekuwa vazi la kipekee sana. Kuna Spider-Man tunaona nini na nini, lakini vazi ambalo unaona wewe, kwanza limekuwa outfit. Ni vazi ambalo linakuenea vizuri kabisa na linaendana na maudhui ya kile kitu ambacho unakifanya. Tulipata taabu kiasi gani kupata vazi?
Nilihangaika kwa sababu hii project ilibidi nifanye tangu mwezi, nianze kufanya tangu mwezi wa kwanza. Lakini hili vazi ambalo unaliongelea ndio ilikuwa kikwazo. Nilizunguka sana hapa mjini kutafuta nguo ya Spider-Man. Napata ya kitoto au inakuwa sija kupata kubwa.
Au inakuwa kubwa?
Inakuwa tu ndogo alafu inabana maeneo fulani hivi, na sijui unanielewa medo. Kwa hiyo ikawa changamoto kidogo, unaona. Kwa hiyo ikabidi nisubirie niwe mpole, ikabidi nikapata connection na mtu ambaye yupo nje, ndo akanifanyia huo mchongo, ndo mpaka sasa hivi namuona Spider-Man amepoa hapa. Yeah.
Bana, umetumia gharama kiasi gani hivi kupata ile vazi?
Sasa ni hela nyingi sana. Kama dola elfu ngapi secretary? Dola elfu ngapi secretary? Yeah, dola kama 40,000 hivi.
Sasa dola 40,000, just like kama pesa kiasi gani hivi ya kibongo?
Kama 120,000 fulani hivi.
Sasa ni uongo. Wakati dola 100, dola 100 tu ni sasa na 230,000.
Sasa hiyo exchange rate ya huku, sasa mimi nilikuwa nje, unajua inakuwa inapanda kidogo sababu ya upepo. Unajua? Yeah.
Bwana, hongera kwanza mwanangu. Clip yako ni moja kati ya clip ambayo imeenda viral sana. Mimi nataka kujua, Waswahili wanasema kwamba nabii hakubaliki kwao. For the first time labda unapata ile wazo, unapata idea nini, ukashare na brother, ndugu jamaa na marafiki. Comments zilikuwa vipi kwa wanao? Watuvunja moyo kiasi fulani au wanao walisema fanya fanya fanya, we can go?
Mimi kwanza ninachoshukuru watu wangu wa karibu ambao nawashirikisha mambo yangu ya kazi ni watu ambao kwanza ni wa kweli na waaminifu kwangu. Kama kitu ni kibaya wananiambia bwana huyu hii sio. Kwa hiyo idea ya kwanza kabisa nilimshirikisha brother yangu ambaye anaitwa MC Shonde. Huyu amekuwa tunasaidizana sana kwenye kazi nyingi. Kwa hiyo jamaa akaniambia dogo hii safi, pita nayo. Nikasema huyu hatoshi. Ngoja niende kwa watu ambao ninafanya nao Kazi moja, ina maana wachekeshaji wenzangu. Nikamshirikisha bwana Photogenic. Photogenic akabless sana. Tena mpaka akaomba collab, akasema bwana wewe fanya, mimi huko mbele nitakuja hata kama Superman, kama sijui Wonder Woman, hivi vyote, lakini alielewa sana. Nikamshirikisha Jaymondi, aka appreciate, kaka Uswege aka appreciate. Na kweli hata mliona kabla sijaanza kufanya hii content, wao ndio walikuwa watu wa kwanza kuni support. Ya walishare posters na zile teaser nini. Kwa hiyo walisupport sana, walisupport sana.
Sawa bana, tuizungumzie moja kati ya clip ambayo ilitrend jana. Ni clip ambayo alikuwa anamuonesha Jackie yuko barabarani, au sio? Kwanza amesimamisha magari. Alafu anacheza nyimbo ya Dia Kopa. Nini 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 nini. Sisi tunataka kujua kwanza pale Jackie, pale ilikuwa wapi? Na ujasiri wa kusimamisha magari uliotoa wapi? Uliongea na trafiki wa barabarani na nini mpaka tukaweze kufanya kile kitu?
Mimi ni mchekeshaji.
Sababu vua Max bwana. Vua Max kidogo. Au unasemaje jamaa?
Mtu kuona spider sio?
Nataka kumwona Spider. Vua Max.
Eh bwana sawa.
Hii hapa.
Ndio ni kweli au mchongo?
Kwa mchongo sio mchongo. Maana watakuja wengi hapa. Watakuja wengi wengi kujifanya ndo wao. Nakubali.
Mimi ni mchekeshaji. Sifa kuu ya mchekeshaji ambao mimi ninafahamu ni kuwa na confidence, kutoogopa. Kwa sababu wewe kazi yako ni inawagusa watu moja kwa moja. Sasa kitu cha kwanza kabisa inabidi usiogope watu. Kwa hiyo mimi ninajiamini sana. Kwa hiyo ile idea ilikuja kwamba huyu ni Spider-Man wa Bongo. Spider-Man wa Bongo inabidi awaje. Awe tofauti kabisa na yule ambaye watu wengi sana wanamjua, mara sijui piu piu, mara sijui kaja kampiga mtu sijui nini.
Tunamuona. Na hayo mambo hayawezekani.
Mimi siwezi kwanza, nguvu za kumpiga mtu ninatoa wapi mimi? Unaona bana? Kwa hiyo nikasema kwa sababu mimi siwezi hayo maunyama ya kupanda sijui nini nini, nikasema hebu ngoja nitafute ngo yangu moja ambayo itakuwa kali. Kwa hiyo nikasema hebu ngoja kwanza leo nikajiachie barabarani. Kwa sababu hii kwanza itastua watu afu itavutia sana watu. Pale bwana ni Morocco. Barabara ile ya kama unaelekea Morocco. Nilifika kwanza pale nimevaa hizi nguo, kulikuwa kuna traffic pale. Anasimamisha na kuruhusu magari. Sikuwezi kwenda moja kwa moja, nilifanya kwanza kumtest kwanza, je, traffic atareact vipi? Kwa hiyo nikamsogelea kwanza kidogo. Alikuwa kageukia upande wa pili. Alipogeuka upande wa huku upande wangu ndo akakutana na mimi. Akacheka. Alipoona tu kitu cha kwanza akacheka. Alipocheka tu nikamwambia director washa kamera. Mchezo umeisha. Sasa hata kama traffic amecheka kuna nini tena? Imebaki tu Watanzania waende wakacheke. Basi ndo pale tukashuti na kweli muda paka tunashuti alikuwa tu ana fly nini.
Traffic.
Ya, mchongo kawa hivyo.
Sawa, baada ya kufanya ile clip ni labda ni comment gani ambazo ulipata pale pale?
Sasa kwanza pale nilijaza umati. Yaani watu tu wa pale kwanza. Hata watu walikuwa kwenye magari wanaopita, wengi walikuwa wanatoa simu zao na kurekodi. Nimepiga picha sana na watu pale, watoto nini. Kwa hiyo pale pale kabla hata sijaipeleka mjini, nilishajua kabisa bwana huu mzigo umeenda mjini. Kwa sababu watu wameonyesha kukubali tangu hata hawajaona jambo gani linaenda kutokea. Yeah.
Sawa. Mtu akiangalia video vizuri pale kulikuwa kama unataka kusababisha ajali. Alikuja bodaboda wa kwanza akasimama. Alipokuja kusimama akawa ana feel happy. Akawa kama anacheka. Akaja wa pili akamgonga kidogo. Alipomgonga yule wa kwanza hakushtuka sana kwa sababu alikuwa anafurahishwa na kile kitu ambacho kinaonekana pale. Hakuwaza kama pikipiki sijui imeharibika na nini na nini na nini. Bana, ile baada ya kuangalia clip uliiona ulijisikiaje?
Kwanza nilistuka na nilimshirikisha kwanza jamaa wangu, akasema hivi vipi mwanangu, haitakuwa noma. Jamaa akaniambia kama wao wenyewe maana wale madereva bodaboda baada ya pale, baada ya kumaliza kushuti, yani kila mmoja alienda tu na safari zake. Unakosa akasema kama wenyewe unaona hawakukwazika basi haina shida. Kwa hiyo mimi kusema kweli nilistuka, nikasema vipi tena Spider-Man baada ya kuokoa watu yeye tena ndo analeta balaa kwa watu. Unaona? Kwa hiyo baada ya kuona wenyewe baada ya pale tu wakapungiana tu hivi wakaondoka, nikasema basi kumbe mzigo unaweza kwenda mjini, hauna shida.
Sawa. Bana, impact ambayo tumeipata kupitia clip hii kwako wewe sasa binafsi ni kitu ambacho tulikitegemea au ni kitu ambacho kimekuja wow, mipango ya Mungu ikifika imefika?
Of course kulikuwa nina expectations fulani kwamba content itanipeleka sehemu fulani, lakini kusema ukweli kabisa, sababu mimi ni siku zote mimi ni mtu ninayesema ukweli kabisa. Yaani sikufikiria kwamba itakuwa kubwa kwa kiasi hichi alafu ndani ya muda mfupi. Kwa sababu nimepokea simu nyingi sana, watu wameshare sana. Of course hii ndio clip yangu ambayo imeenda sana mjini.
Kuliko clip zako zote.
Yeah, ina viewers karibia 60,000 sasa hivi, ina comments 600 plus, shares karibia 2000. Aisee, mimi mwenyewe sikutegemea. Unaona tu ni Mungu ameweka mkono wake. Yeah, kwa hiyo ni Mungu tu.
Sawa. Nikija kuzungumzia ma comedian wa generation yako, nikiwa nazungumzia generation na kwa namaanisha vile vipindi umri wa kina Joti na Mpoki huwezi kufanisha na umri wenu nyie. Kulikuwepo na makomedian kibao ambao Mwenyezi Mungu awarehemu washatangulia kama kina Mzee Majuto na nini na nini, wale walikuwa na generation zao na watu wa rika zao ambao walikuwa wanafanya nao kazi, lakini this time tumeona generation yenu kama wewe kina Dolivani, kina Jmond, kina nani, kina nani, kina Photogenic, kina MC Mbone, kina nini. Kumekuwa na tabia fulani ya kuto ku appreciate kitu ambacho anakifanya mwenzio, hususan Dulivani. Dulivani ni mmoja kati ya mtu ambaye mara nyingi hapendi ku appreciate harakati za vijana wenzake. Juzi tena nimemsikia anasema makomediani wengi hawezi kushare nao mawazo kwa sababu uelewa wao ni mdogo sana. Hizi kauli mnazisikia mara kwa mara, mshikaji wenu, mtu ambaye mnalingana naye umri nini, mshawahi kumtafuta mkakaa labda muongee, bwana inakuwaje hivi vitu na nini, kwani tusapotiana tukaikana sawa?
Mimi kama mimi binafsi kabla ya hii haya maneno na nini kauli kama hizi, Dulivani alikuwa ni mshikaji wangu. Yaani ni sio mshikaji, ni bro kabisa. Tukizungumzia kwenye game, yani amenitangulia na kunizidi sana. Na nishawahi kufanya naye mpaka kazi, sawa, tunakutana kwenye events mbalimbali. Sasa nashangaa tu ghafla tunatupiwa maneno kama yale. So kwanza nilimcheki, bro, vipi hii imekuwaje? Unaona, sikupata jibu ambalo naeleweka.
Alikujibu lakini?
Alinijibu ya.
Alikujibu nini?
Alijibu tu na emoji za kucheka.
Ah, sawa.
Ananiambia bro vipi, mbona tena mende na nini na nini? Akajibu chafu nini?
Chafu chafu, nifahamu mimi.
Ya. No, akajibu tu na emoji za kucheka. Sasa sijaelewa kwamba sikuelewa yani maana yake nini. Kama amemaanisha nini. Juzi tena nashangaa tunaambiwa kwamba sisi kama akili zetu hazipo nini machua. Sema hii inakuwaje tena? Nikamtext tena ile juzi. Sema nikamwambia sema bro unatubabua sana. Akajibu tena na emoji. Unaona? Kwa mimi yani sielewi yani kwa nini inakuwa hivi yani. Mbona sisi hatumwataki? Mbona sisi hatumshambulii sana? Unaona? Yeye watu wengine kabisa. Lakini yeye anarudisha mashambulizi kwetu sisi ambao tuna kabisa yani ambao tunafanya tu kazi naye sawa. Kwa mimi sielewi yani imekaje kwake.
Hii issue mnamaliza vipi sasa? Kwa sababu maneno yake yamekuwa akiwakera zaidi hadi makomediani wakubwa. Shakupiga story kama na mtu kama Masele, shakupiga story na mtu kama Bambo, shakupiga story na mtu kama Mtanga na nini. Ni watu ambao wanaona labda mafanikio yake ambayo anayapata kwa muda mchache na nini, labda ndo yanasababisha mtu anakuwa na jeuri, anakuwa na nini na nini. Kwanza hapo nahisi sehemu aliyofika ana deserve kuwaita nyinyi sio machua.
Sasa unajua kila mtu na jinsi alivyo na maono yake. Kuna wengine umaarufu unaweza ukabadilisha tabia zao au pesa, unajua. Lakini sio kwamba yeye katika wachekeshaji, yani yeye ndo mchekeshaji aliyofanikiwa sana. Kuna kina Joti, mimi nishafanya kazi paka na Joti. Sawa, lakini tena Joti ndo anikubali sana, ananiambia mdogo wangu safi, unaua safi, pambana, fanya hivi vina hivi vina hivi. Sasa kwani yeye hayupo kwenye level sawa na Joti hata kidogo. Lakini mbona watu ambao wamemzidi wanakuwa hawapo kama yeye. Kwa nadhani yani sasa sijui ni vipi, sijui ni yeye jinsi alivyo yeye mwenyewe, lakini sio kwamba eti yeye ana mafanikio ya hivyo kwa sasa ndo kudeserve sisi kuwa anatubamiza kama hivyo, amko machua sijui mara mende na nini. Hapana, mimi sidhani kama imekaa sawa.
Sawa bana, kwa kumalizia malizia, kuna kitu kimoja Jackie, sijui inawezekana ni shauri ikawa nini, lakini inabidi ukizingatie sana. Darasa nakumbuka mwaka 2010 siku 10 na ngapi ile anatoa muziki. Ni moja kati ya hit song ambayo ilifanya vizuri sana.
Alifanya poa sana, na moja kati ya swali ambayo aliwahi kuulizwa na brother yangu B Dozen, nakumbuka alikuwa XXL, akaulizwa unafanya muziki ni ngoma kali sana, ngoma hii sana ambayo imesumbua kinoma noma. Akamwambia unahisi utatoa project nyingine kubwa zaidi ya muziki ifanye vizuri kama alofanya muziki? Darasa alisema chill up, kazi zinakuja kali na zitakuwa zaidi ya muziki. Lakini to be honest, sio kwa ubaya, tangu Darasa atoe muziki hajawahi kutoa hit song kama muziki. Ashawahi kutoa hit song lakini sio kama muziki. Hii hapa inakuja kwako Jackie. Hii ni moja kati ya clip ambayo nzuri sana, imetrend sana, umeonyesha utofauti, umeonyesha kujiamini, umeonyesha kitu ambacho Watanzania wengi hawakukiamini. Wakati mimi nakuja na director wangu Jima, tumepita sehemu tukakuta watu wanaangalia ile clip na nini wanacheka. Of course mara ya kwanza mimi nimekuta nyumbani watu wanaangalia, mimi sijaelewa kama huu ni Jackie na nini na nini. Tutoe hofu. Unahisi hichi ulichokifanya ndio umemaliza au kuna mikakati ya kufanya kitu kizuri zaidi ya hichi ulichokifanya?
Kama mtu ni ananifuatilia kama ni shabiki yangu, mimi ni mtu wa kubadilika sana. Nilianza na idea fulani mwanzoni kabisa wakati naanza comedy, nilikuwa tunafanya comedy za ujumla labda za wasanii nini. Nikaja nikabadilika, nikaanza sasa kutengeneza character. Nikaanza na Carolina. Unaona, ni msichana ambaye anavaa madela na nini na nini. Nimeona watu wameshazoea, wameshaipenda, sasa inachosha sasa. Nikapeka kwa Mr. Masumbuko. Sawa, huyu jamaa ambaye anapata tabu kuanzia asubuhi mpaka jioni, yani yeye anapata tabu tu siku nzima.
Naelewa mimi, nafuatilia.
Yeah. Baada ya hapo nikaanza kuwachapa na cover, mambo sijui ya Titanic wa Buza, sijui nini nini. Sasa hivi nimewaleta huku. Kwa hiyo naomba tu niwatoe hofu kwamba hii ni process ambayo inaendelea. Characters ni nyingi zitakuja kwa sababu mimi ni content creator. Sifa yangu kubwa ambayo natakiwa kuwa nayo ni ubunifu na kitu ambacho mimi kama mimi naamini kabisa ninacho. Kwa hiyo hapa sio mwisho. Kutakuwa na hit zaidi ya hii. Hii ita hit. Hivi imeshahit au bado?
Iko overhit.
Ipo hit. Basi itaenda mjini. Baada ya hii naahidi kutakuwa na mawe mengi zaidi kwa sababu kichwa nacho, watu pia nao na ambao nafanya nao kazi tunaweza tukakaa chini tukaweka jambo tukapata kitu. Kwa hiyo wasiwe na hofu, wasiwe na hofu. Wa enjoy hii kwanza. Spiderman wa Bongo, wa muenjoy kwanza na mauzauza yake. Baada ya hapa napeleka sehemu nyingine.
Sawa, ongea kitu cha mwisho chochote ukimwambia Dullvani anything. Labda pengine ambacho umekifanya hakuwahi kutegemea. Pengine alitegemea kukuona ukiwa vile vile alivyokuwa anakujua. Umekuja kuwa tofauti. Ongea kitu chochote.
Mimi nipende kusema tu kwamba maisha yanabadilika. Maisha yanabadilika kadri muda unavyozidi kwenda. Na huwezi jua Mungu kampangia nini mtu ambaye wewe leo unamuona yupo katika sehemu fulani. Leo mimi niko hapa, huwezi jua kesho nitakuwa wapi. Wewe uko hapa, kesho unaweza kukuta upo Hollywood, uko wapi, uko unafanya, BBC fulani hivi Miami pale umepoa nini.
Fulani.
Asu tuwezi kufollow. Unaona? Kwa hiyo kikubwa yani tusijisahau sisi ni binadamu. Yeye kama yuko pale leo amshukuru Mungu, afanye kazi, lakini asitoe maneno ambayo yatawakatisha moyo au kuwafanya wengine ambao wapo chini ambao tunapambana kufika ambako yeye amefika au zaidi tukajisikia vibaya, kwa sababu sisi wote tunapambana, watu wote tuna familia hapa ambazo zinatutegemea. Kama mimi ninasoma chuo, nishaona huku ndio ambako kusema ambao kweli naoneza mimi nikapata kitu fulani. Kwa hiyo hasa unavyoanza kusema hey, wale Mendes na nini wale machua, mtu wengine hawana moyo wa kuvumilia kusema kweli.
Huu ni uchafu uchafu.
Mtu anakuta hata comedy yenyewe anaacha kwa sababu ya maneno kama sana, sasa brother anasema vile kweli nitatoboa mimi. Kwa hiyo tusijisahau, haya yote ni maisha, tusijisahau. Kaka Dullvani tusijisahau. Yeah.
Chuo reaction yake iko vipi? Swala la mwisho ukimaliza tunafunga.
Wapi?
Chuo reaction yake baada ya kuona hii clip na nini?
Yani mpaka kukatiza sasa imekuwa tabu. Mwanzo ilikuwa tabu, lakini sasa hivi imekuwa tabu pro. Kwa sababu Spider, Spider, Spider toa news. Anataka hata sijavaa hizi nguo lakini mtu ananiambia nitoe news jamani. Pita pita paka alikuwa paka paka.
Tutolee news basi uko umevaa hizi nguo.
Ah, mnataka news sio? Nivute kamera, nivute nini?
Vuta hicho kilema.
Siku nyingine, siku nyingine.
Haina noma. Bana, mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Hii ni Mbengo TV. Bana, tulikuwa na Jackie, mmoja kati ya mwana ambaye ametrend this time around ile kinoma noma. Wazungu wenyewe wanaita over trending. Bana, huu ni Spider-Man wa Bongo, mambo yake anafanya ni ya hovyo sana. Na mimi nahisi kwa sababu uhuru umezidi jamaa. Haunasemaje? Maana uweze kwa mimi na gari yako pale unanisimamisha unacheza cheza. Vipi Hadija kuna kitu chochote amecomment?
Hapana, ila nimeona sio kwenye peji yangu, kwenye peji ya Juma Lokole nadhani. Yeah.
Juma kapost.
Yeah, kwenye peji ya Juma Lokole naona alicomment pale, alicheka afu akaandika huyu ni nani? Kwa hiyo nakiri kwamba ameiona. Kwa hiyo kama kaiona mimi kwangu ni success kubwa. Yaani kama kaona kwangu mimi ni furaha kwa sababu yeye ni msanii mkubwa nini, tangu kitambo tunamjua. Kwa hiyo kama nimefanya kazi yake kutumia wimbo wake kaona, mimi nimeshukuru.
Kwa nini maudhui ya nyimbo ya Khadija Kopa ilikuwa inaendana kile unachokifanya kwamba naheshimu kazi yangu? Yaani sasa sielewa nyimbo ya Khadija Kopa yani imekuwaje?
Inabidi uheshimu kazi yako. Mimi kazi yangu ni Bongo Spider-Man. Kuokoa watu. Kwa hiyo inabidi watu waheshimu kwa sababu watu wengi wamekuwa wakini attack. Oh, Spider-Man wa mchongo, Spider-Man wa Buza sijui. Sijui nikaona kumbe watu respect hawana kwa Spider-Man. Kwa sababu ngoja sasa nitafute clip ambayo nitawakumbuka, yani nitaonesha kazi yangu na vile nitawakumbusha kwa mimi ni nani. Kwa hiyo ile pale mwakumbusha kwamba hello, mimi ni Spider-Man wa Bongo, sio?
Barashara sana kwa Khadija Kopa bwana, nyimbo yake ya sasa hivi naona watu wanaifuatilia kwa ukaribu zaidi baada ya wewe kufanya.
Yeah. Nimeona wengi sana wamenifuata DM. Hii nyimbo ni ya nani? Hii nyimbo ni jina lake ni lipi? Kwa hiyo naambia bana hii ni Hadija na nini. Kwa hiyo nadhani ya tumesaidia kidogo kupeleka na wimbo mjini.
Sawa. Bana, behind the camera kwa mwanangu sana ambaye this time amekula kilemba chake fulani hivi cha mwezi wa Ramadhani. Bana, huyu jamaa anaitwa Direct Jamaa, mmoja kati ya ma DOP ambao mimi nawaheshimu sana. Sweta yangu ukiangalia ni kama chafu chafu kidogo, lakini kwenye kamera mzee, tunaua.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.